Lakini tumeangalizia mpira hapa Koko kwa sababu ya adhabu ambayo tumepewa. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wana Simba, mechi inayokuja tutaruhusiwa kuingia uwanjani kama kawaida.
Wewe
Adhabu yetu imekwisha, lakini adhabu hii ituache na somo, adhabu hii ituache na mafunzo, adhabu hii itufunze jambo la msingi, tuache kufanya vurugu viwanjani, tuanze kujilinda wenyewe kwa wenyewe viwanjani. Ukimwona mtu ana shobo ya kutaka kuingia uwanjani, mnamkamata, mnamdhibiti na ikiwezekana mnamtoa uwanjani, kwa sababu kosa la mtu mmoja limetugharimu hii leo, tumeshindwa kwenda kuwapa sapoti wachezaji wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya ulinzi kuanza wenyewe kwa wenyewe majukwani, na unakuta wengine hata sio Simba tu, kavaa jezi ya Simba, lakini anafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
wametumwa.
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule mzunguko, sisi ndio tunakaa nao kule VIPB na VIPA. Ukimwona mtu anawashawashwa, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose tena nafasi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu yetu.